Ajili ya matumaini, uso wako ukiwa taswira ya rehema, lakini macho yako yalijisitiri kwa tahadhari. Kana kwamba mapenzi ni mtego wa maangamizi. Nilikusogelea kwa
Yes, so good morning. Today we'll be learning about verbs. Someone tell me what is a verb? What is a verb? Raise your hand.
Doing what?
A verb is a Examples of verbs.
Doing what?
Examples of verbs. For example, walking is a verb. What else?
Eating.
And we have examples of verbs. For example, walking, eating, cooking, jumping, anything that you're doing. That is a verb. Okay? Yes. Yes. For example, I am cooking dinner. So cooking is a verb. I am going to the shop. Going is a verb. What else? Yes, my mother is eating pilau. Eating is a verb. Amina is playing football. Playing is a verb.
Habari zenu? Leo tunajifunza tanakali za sauti. Mko tayari? Asanteni. Nataka mmoja niambie tanakali za ni nini tanakali za sauti?
Mapenzi yana nia zake.
Habari yako?
Nzuri sana mwalimu.
Nimesikia wanihitaji.
Mimi ni mzazi wa Zaida na Cute.
Oh, karibu.
Ya, juzi walikuja wakanipa salamu zako wakasema natakana na mwalimu shuleni.
Ndio mimi nilikuwa nakuhitaji.
Labda kuna tatizo?
Karibu. Kwa nataka tuongee kuhusu maendeleo ya watoto wako hapa shuleni. Sijui una muda wala umechelewa.
Naam, muda ninao, ndio maana nimetoka huko kote kufika hapa ili nipate kuwasikiliza nyinyi walimu wangu, maana watoto wangu wakiwa hapa, nyinyi ndio wazazi.
Oh, unajua hichi kipindi ambacho kinafuatia tuko karibu na kufunga shule. Kabla tufunge shule huwa tunafanya mtihani na watoto wako hakuna hata mmoja mwenye ashafanya. Sijui ashawahi kukwambia kama shule hawajalipa mtihani ama vipi? Dakika hii pesa hazijaingia.
Kwa hakika nyinyi mnanichanganya, maana mimi nishatoa pesa nikawapa ya mtihani. Sasa utakaposema kwamba hawajalipa, mnaniacha katika njia panda.
Tulionao utaratibu wa shuleni kwetu, kila mtoto akilipa hata kama ni 30 bob huwa kuna risti yenye tunapeana. Je, washawahi kukuletea risti mmoja wapo?
Kwa kweli madam, mimi sijapokea rest, maana huwa wanajiwekea. Je, wapo?
Wanafunzi wapo, itabidi waitwe ili uje waulize.
Itakuwa vyema sana.
Zaida na Cute, nawaomba mara moja tafadhali.
Ewe kivuli cha mapenzi, usinitenge. Moyo wangu si jangwani lahada, nimekujia kwa dhamira iliyo
Mimi nilikuwa ninakuita kwa sababu ya pesa ya mtihani, watoto wako hawajapeana pesa. Na kila nikiwauliza wanasema baba atatumana pesa, baba atatumana pesa. Watoto wameelekea kumaliza mtihani. Sijui mpangaji.
Madam, nikwambie tu kweli, hawa watoto huwa nawapa pesa za mtihani, za shule na za chuo. Ukisema hawaleti pesa hapa, sasa labda tuwaite wao tuje tujue pesa wanapeleka wapi.
Waitwe waje waulizwe kwa sababu hakuna pesa walionipatia mimi.
Na shule yenu kwani hamnaga security ya kuonyesha kwamba pesa zimefika na mzazi fulani ametoa na hajatoa, hata kama ni mzazi hajafika kupitia?
Wacha niwaite. Zaida na Cute.
Nawaita hapa kwa ajili ya pesa za mtihani. Nyinyi hamjapeana pesa ya mtihani, na kila alikuwa nikiwauliza mwasema baba yenu anasema atawanitumia pesa na hajanitumia pesa mpaka sasa hivi. Mbidi nitumane salamu baba yenu aje. Baba yenu afika hapa namuuliza, yuwasema eti pesa aliwapatia. Kweli? Naongea na nyinyi. Baba yenu aliwapa pesa?
Hajatupa.
Baba yenu hajawapa pesa?
Bado hajatupa.
What? Unajua mimi ninawaelewa vizuri sana nyinyi watoto. Na nyinyi nimewalea kutoka mkiwa wadogo sana. Najua ujanja zenu. Sasa kama hiyo pesa mmepitishia mahali kwengine, vichochoro chochoro zenu hizi, mtasema. Kwa maana mimi huwa nawapaga pesa kila mtakapokuja mseme mnahitaji pesa. Je, hiyo pesa mwaweza sema hapa mbele ya mwalimu wenu na msimuogope, mlinapeleka wapi pesa ya shule?
Ni kitu aliniambia tufiche tukule.
Ke nilikwambia lini?
Sasa kama baba utupatii pesa, wategemea pesa ukitupatia tulete shule tufanye nini? Si pesa tulitumia.
Mimi kuna kitu sijaelewa. Pesa nimewapa za shule na ninawapa zenu za lunch. Bado mnarudi lunch nyumbani. Zenu za lunch mwatumia, za shule mwatumia. Watoto wangu, mnajua ile kazi mnapitia kupata hiyo pesa, lakini
Sasa baba, zile pesa kidogo ambazo tupatia sisi, ukiangalia kweli za kutosha mahitaji yetu.
mimi naona haya masomo yatawashinda kama hamtawahi elewa ile juhudi ninafanya ili nyinyi msome. Mtashindwa na elimu. Na inasemekana elimu ni ufunguo wa kesho. Sasa ufunguo wenu wa kesho uko wapi? Kama huo ufunguo wenu wa kesho utakuwa vipi kama mnaanza wizi sasa hivi na kudanganya? Mimi nawafunza nidhamu, hakuna kudanganyana. Kumbe humu shule mnadanganya, mimi nimesema nitalipa pesa. Sasa madam, nadhani ushasikia hao wanafunzi wako. Mimi nitakachokuambia, tandika hao wanafunzi hadi wakuambie pesa wamepeleka wapi.
Go to staff room. Let's go. Huku.
Usinifanye kuwa mgeni wa hisia zako.
Umenitia nini?
Nimekuita hapa nataka kuambia kwamba msamaha. Samehe. Ile shetani tu kanipitia bahati mbaya, haitojirudia tena.
Wewe vipi, simsamehe.
Sikiza nikwambie, mimi sitakaa nikakusamea maisha yangu, na wala sitaki tena kuona katika maisha yangu. Watarajia walimu wakiniona wanifikirie nini?
Angalia hapa sasa hivi walimu hawako kuona. Hapa tumejificha, hapa sasa watakuja saa ngapi? Sijaweza kuhesabu haraka haraka.
Wewe jishikilie, nakwambia sikutaki tena, sikutokojea kitu ambacho alinifanya yule mwanamke.
Haki ya Mungu vile kama mwanamke wangu ile sijui hata alitokea wapi.
Sasa nenda ukamuuliza alichonifanya ni kitu gani, alafu ndo nifuate mimi uje niambie.
Sasa mimi naomba tumsamehe.
Nimekwambia siwezi kukusamehe katika maisha yangu na sitaki tena kuona.
Sasa mbona uko hivyo na hivi zote zinasameheka, lakini tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mungu msamehe, tafadhali.
Okay. Hili ndilo nafuata hapa shule.
Hapana baba.
Kijana, nini? Mr. Romantic. Huko kutafuta tafuta njia kwako wote ndio hapo umefika. Wakumbuka wewe ukija pale kwangu. Okay. Nyinyi mnasema pesa si wapi. Kumbe huu ujinga ndio mnafanya. Mimi nang'ang'ana kwa kutafuta pesa ili mje mfanye huu ujinga.
Hapana baba, mimi hata simjui.
Cute mwanangu, niambie nini kinaendelea hapa? Sasa hii hakuna mtu anaongea. Zaida, huyu nani?
Simfahamu.
Umfahamu mtu mwenye amekupigia magoti? Unajua mimi ninaamini watoto wangu wanakuja shule kusoma. Haya ndiye masomo ama huyu ni mwalimu? Wewe unajua hao ni wanafunzi na bado uko na gazi za kuwafuata shuleni. Sasa nyinyi tutapatana nyumbani. Tembeni huko. Sasa vijana, Mimi nikuulize, unajua wewe ukienda ndani utakaa miaka ngapi?
Hapana, unaongeleka, naomba tuzungumze yaishe.
Sitaki nikuone karibu na hawa watoto, si huyu wangu peke yake. Mtoto yote ako na uniform, hata hana uniform, lakini ni chini ya miaka 18. Sitaki nikuone karibu na walau nitakapokukuta utaona rangi yangu ya tatu. Amka! Nataka nimpeleke ndani awe funzo kwa vijana wote wanaocheza na watoto wa shule, maana nikichezea hii wataharibu watoto wengi sana.
Mapenzi yana furaha, yana maumivu pia. Hiki ni kivuli cha mapenzi.
Waenda wapi? Kuna nini kwani?
Twenda nyumbani. Kuna mtu?
Hakuna mtu, lakini sijafunga mlango.
Nilikuwa tunataka kujua. Aya, kwaheri.
Sawa.
Anti, umpika?
Ulikuwa mweza kupikiwa nini? Tena mkapika wenyewe.
Nyota, moyo una maamuzi yake, lakini hayafuati mantiki. Unayempenda hakupendi, anakuona kama rafiki tu. Unamtafuta usiku na mchana, lakini yeye moyo wake uko kwa mwingine. Anayekupenda humpendi, unamkimbia bila sababu, anakutazama kwa matumaini, lakini macho yako hayaoni thamani yake. Mbona moyo wangu unanitesa hivi?
Ah, Mariam.
Nampenda asiyeni.
Hey. Haki mrembo, mambo.
Poa.
Unaendeleaje?
Poa.
Haki nimekumisi wewe.
Pia mimi.
Yaani vile umekuja leo, moyo wangu umetulia kabisa. Haki Mariam. Yaani leo nimekuona naona kama yani mbingu imeshuka.
Kweli.
Na hilo tabasamu lako, naona kama niko sawa leo. Yaani leo nitaweza nikala chakula ikaingia tumboni.
Kweli.
Kweli kabisa. Yaani unatoka wapi huko?
Natoka huko kutembea tembea.
Okay. Aki wewe, angalia hayo macho. Angalia mdomo. Ah, acha. Yaani leo nataka tu nifanye mambo na wewe. Yaani hata tukitulia mahali uniambie mawili matatu. Yaani nitaendelea kukuona tu. Eh? Walai.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Fumba macho nikupatie zawadi nzuri kama unanipenda.
Kweli.
Mm?
Una zawadi?
Mm.
Haya, niangalie wapi?
Fumba macho. Fumba, mimi nasubiri ufumbe macho.
Unajua ni kwa nini na sita?
Kwa nini?
Yaani sichoki kukuangalia. Okay. Mimi nakuamini. Kama leo umekuja hivi, nipe zawadi mama.
Toa mikono.
Haya. Umenipika?
Na ukiendelea kuongea nitakupiga tena.
Hii ni adhabu gani ya mapenzi? Unayependa kupendi, na anayekupenda humpendi. Mapenzi yamekuwa mzunguko, kila mtu analia kwa siri. Ningekuwa na uwezo wa kubadilisha moyo, ningependa anayenipenda, lakini hisia hazisikii ushauri.
Huyu mtoto mpaka mida sasa hii bado hajarudi. Ninamwambia anioshe vyombo, anifagilie nyumba, lakini mida mpaka saa hii ya jioni hajarudi. Watoto wa siku hizi.
Mtoto akishika simu kazi zote afanye. Sasa kutoka alipoenda kwa rafiki yake mpaka saa hii mida jioni, jua laenda kuzama na hajarudi. Sasa atakuwa yuko wapi? Mimi marafiki zake sijui hata mmoja. Jua laenda kuzama. Sasa atakuwa yuko wapi huyo mtoto?
Salamu alaikum dada. Ah, niambie vipi hapa?
Hapa si tuko wazima, sijui uko nyumbani mzee na bajiwa wanaendeleaje?
Ah, si twashukuru. Tuko salama. Sijui wewe vipi, mbona ninakuja hapo na kusikia ongea ongea.
Si huyu Brenda ametoka kutoka asubuhi akaniambia yuenda kwa rafiki yake. Mpaka sasa hii jua lazama, sijamuona hajarudi. Huko ndani ninamwambia nioshe vyombo, vyombo anviacha, nguo anziacha.
Eh, dada, watoto wa siku hizi ndivyo walivyo. Kwanza siku hizi kuna mambo na masimu nini na nini, utaongea ujipe pressure bure. Alafu mimi mwenzako pia pale kwangu kuna mwanangu adiwa naye pia hasikii, hata nikimwambia nini, hata natafutia mchumba hataki mchumba wala anasema ajichagulie yeye mwenyewe. Sasa kwa watoto wa siku hizi, yani lile atakalo ndo analofanya yeye, huwezi mlazimisha kufanya kitu mpaka yani atake.
Mimi hapo dadangu hata sijui nitakwambiaje, maana mimi hayo mambo hayo hata siongei. Maana huyo wangu mimi hata sijui, sitamchagulia mpenzi, kama naye atajua mwenyewe. Mimi ninachojali tu hii nyumba yangu anisafishie basi.
Alafu sasa kama hizi simu ndio huwa zina sana sana ndio huwa zinasumbua watoto hizi. Yaani akiwa kwenye simu, akiwa online, yani yeye na mambo na kuchati, yani kila kitu mambo kwa simu, lakini kuhusu mambo ya kazi hawafanyi kabisa.
Sasa huyo wangu nimesubiri hapa mpaka nimechoka na sijui atatokelezea na njia gani. Niko hapa tu sielewi hata cha kufanya sina.
Atakuja tu dada, hata usio na wasiwasi.
Unayempenda hakupendi, anakuona kama rafiki tu, unamtafuta usiku na mchana,
Aya dada, mimi nilikuwa ninakuja hapa kukuuliza ushauri wa mwanangu Adiwa, kumbe nawe pia uko na yako, hata nakuona uko settled.
Mimi hata hichi kichwa changu hapa kimejaa mawazo. Wewe nenda tu dada, tuongee siku nyingine.
Ah, usijali dada, hayo ndio maisha, utafanyaje?
Karibu lakini.
Aya, asante.
unamtafuta usiku na mchana, lakini yeye moyo wake uko kwa mwingine. Anayekupenda humpendi, unamkimbia bila sababu.
Karibu. Vipi? Nikusaidieje?
Kwani maji kwambia kitu?
Kitu gani kwani?
Kana si kwa mtu mzima, kwani uelewi?
Nimekuelewa. Acha nitakufikiria.
Sawa.
Karibu.
Acha maji au kiti nikae at least nipumzike.
Saa hii siko kwa mood. Tutaongea tu baadaye.
Sawa, acha mimi niende. Ubaki salama. Nakupenda.
Ulifika mahali nikutuma?
Ndiyo, nilifika. Tena alichukua ile pesa, alifurahia. Sijui tangu azaliwa hajawahi shika pesa kubwa kama ile we.
Una hakika alichukua ile pesa? Kuna shida kwani?
Hakuna shida.
Ha, sawa. Kama alichukua mimi nashukuru. Lakini naona kama hajakuwa sawa.
Kwani uniamini amini ama? Si nilikwambia nitakusetia mimi mwenyewe. Si wajua mimi naweza kuongeza na videkezo.
ili akukubalie.
Sawa, sio hiti sikuamini dadangu. Najua wewe ndiye mtu wangu, wewe ndiye sister yangu, wewe ndiye unayeniamini, wewe ndiye unayenijua kama kakako. Kwa hivyo mimi sina dukuduku lolote kukutuma pale, unielewa? Kwa hiyo hata kama imekuwa vile ilikuwa, wewe endelea tu kupush, naamini tu iko siku.
Sasa mimi nitampushpush, lakini alikubalia. Na siku nilimwambia niketi naye chini, akanisikiliza. Unajua mimi ni rafiki yake.
Sawa, wewe zingatia hayo mambo yote alafu kutane. Mimi nataka yani nimkute niongee naye kwa ustaarabu.
Sawa, mimi nitawakutanisha, lakini wewe wazingatia maokoto ili yani azidi kukupenda.
Unajua sister yangu wewe, mimi nitafanya lolote ndio aweze kunipenda, umeelewa?
We, nimfurahia hiyo yote yangu hii.
Hiyo ni yako dadangu.
Nifurahia sana yani. We, leo nenda sijui wapi, nenda zangu Naivas kanunue kama chips. Naondoka mimi.
Au sio?
Ewe kivuli cha mapenzi, usinitenge, moyo wangu si jangwani lahada, nimekujia kwa dhamira iliyo safi, usinifanye kuwa mgeni wa hisia zako. Kama ni hatima imeandika kwa wino wa maumivu, basi nitasubiri kwa subira ya bahari, maana penzi la kweli halifi kwa kizuizi.
Cheers, my brother.
Yeah, good.
Yeah, good life.
Wow.
Naona vitu mzee vinabamba sana.
Kabisa bro.
Maana muda mrefu tukatukutane.
Lakini tunashukuru Mungu anasaidia.
Kabisa.
Otherwise fresh.
Nashukuru Mungu pia mimi sijui na familia.
Alhamdulillah bro.
Dogo ya kituristi turisti.
Tunajua bro.
Mwanangu ulijipata.
Yeah, it's part of life, huh?
Masha.
Ama namna gani?
Kabisa.
Kabisa yenyewe.
Bro, vipi mzee?
Yo. Brother, chana naye huyu mtu ase. Unaona chombo hii?
Peace.
Yeah, peace mwanangu ase. Unaona peace mwanangu.
Peace yapi mzee?
Bro, ni hata siamini, nahisi kama malaika kasuswa vile.
Wacha.
Bilai. Sisi hiyo bana. Kupilika pilika naelekea mission.
Ndio.
Nafanya hivi na kutana na chombo ase. Ya, kama kweli nasema siwezi acha chombo mwanangu. Bure. Sio kibu.
Wasema ni muundo.
Yaani mwanangu, yani nyama nyingi. Kwambia mimi. Mwenye si unaona vitu hivyo. Tunajua tokea nije huku niko mwenyewe.
Kwa hivyo sasa huu ndo shemeji huyo.
Shemeji.
Kweli.
Au sio?
Umejipata. Appreciate sana bro.
Kama vipi, asante sana.
Umejipata.
Yeah. Mapenzi yana siri nyingi, kivuli cha mapenzi. Oh, oh. Ah.
Utakula sio ndio hivyo pesa.
Poa.
Safi. Mimi mwenyewe na kala ve kwa duka. Eh? Lakini yote mwangalia mwenyewe amepiga Y3 hapa. Lazima tu kitu kitamuka tu lazima.
Watoto 2000 mashallah wameumbika.
Niambie bro, vipi kuhusu shuleni? Unaendaje?
Pisi na nusu bro.
Au sio?
Huyu bado.
Acha wewe. Kwa hiyo unaambia hapa sipo.
Mtoto kimwangalia ni rangi yake hivi kama tomato mzee kutoka kule. Kimwangalia mtoto ni amenawiri kama tomato za kutoka kule Mwanza.
Au sio?
Bado hapa.
Kweli?
Mimi.
Kwa hiyo wasema umechagua.
Mashallah.
Acha wewe.
Mungu kajazia kabisa.
Nakubali.
Yaani bro kimuona utaniambia.
Ya, kweli.
Chombo.
Ila sihisi kama kitakuwa kinafikia huyu.
Ii.
Acha.
Ah. Ah. Bro, hapa yani ningesema nafananisha na slice ya mkate kama kama nimekosea.
Baba, igo gagwe.
Eh, sasa mashallah.
Minogo sigaweza.
Sasa mtoto mzuri waitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam.
From heaven direct. Bwa here. Good. Smile.
She's good.
Meno kwamba uganang'alang'ala. Very nice. That's so beautiful.
Nakwambia mtoto saa 6.
Agbanago baba mino sigaweza hivi.
Mtoto mzuri mashallah.
Banago baba hivi. Banago.
Na sasa mtoto aitwa nani?
Mariam.
Mariam. Wajua mimi mwenzako yani kusema kweli sina mrembo kabisa, naona wewe nikashukuru sana.
Mwelewe. You need to marry this year. Uelewa huo?
Wajua kule kwetu, yeah, wajua kule kwetu chochote ukitaka utapata kule kwetu.
Yaani kule home sasa hatupimiwi hewa. Breeze point.
Mwambie tena tuko na beach plot.
Beach plot. Sino kwa si lazima upate tabu, hata smile smile unaanza swimming pool. Kuna swimming pool nyuma ya nyumba ambayo inavya paka Kongo River. Kazi kutina tuligunzu ligunzu tivyaka unalala. Kila kitu unaenderwa baba ye kazi yeni kwendaje kwenda kusakula. Saya gamsarani.
Mimi kila kitu nitakufanyia wewe.
Kipamba hizo. Eh? Ni Bengao.
Mwambie kilitoka wapi hicho.
Nai from German. German Shepherd.
Hebu mwambie hapo chini shilingi ngapi hicho?
Huko hapa 2500 and here 5000. What do you appreciate then?
Vitu vya bei ghali hivyo.
Come to the point.
Mrembo, bado unikubali?
Mshamaliza.
Bado ngoja. Bado hujamskani vizuri. Scan.
Mrembo, ama utakupigia magoti?
Ndio uone raha. Ona amekuwa mfupi kwa ajili yako. Mwelewe tu. You have a beautiful teeth.
Napata shida mimi mwenzako.
Mwelewe dada, ya wewe bwana.
Kia.
Kila siku talala hiyo.
Nyinyi sio vitu vyangu. Yaani hamwendani na mimi, sio level yangu.
Jamani, kuelewana tu haya mambo. Mwayangu.
Ya Mungu nakwambia, nielewe mwenzako, napata shida mimi.
Mwelewe iga mambo ni gavia vyaka. Wakapiga zipato lesi ya baridi chenjira tsetsetse iwa. Kwa sababu ya uwe.
Nakwambia silali kabisa.
Kapumua tsetsetse. Kichwa kiche kikainjira mvuche.
Sio level zangu.
Tulia digirisha moyo. Sona na kuguta sona.
Usijali, utapata level yako.
Mwelewe mbabyao.
Ni chaguo langu wewe.
Ya ambanzo dada. Dada. Dada.
Wewe
Dada.
mwaneo.
Tuya, tuya. Tuya ndipo garivyo gago baba. Toke. Pole pole baba ndipo garivyo.
Sawa mwaneo.
Lakini
Una maelini mwanangu? Demu mwenye kana ta mafua kana.
ati mwenye ni mwembamba ati suana lumira.
Na shakarenye.
Hivi leo kunavyoonekana tutakula?
Ni hata sielewi. Maana baba, kila sidhani kama saizi yuko sawa te. Yaani mimi mwenyewe namsubiria tu. Maana yake we hata roho langu nalisikia leo laenda mbio. Kwa maana sio kwa staili ile aliyotushika.
Sauti ziko chini.
Nadhani atatuelewa tu. Maana pale anatukuja tu tukiongea, lakini tufanya lolote.
Yaani sio kwa vile alivyopanic. Alipanic yule mzee.
Najua tumekula pesa zake nyingi. Lakini kwa sasa mimi hata sina mpango naye kabisa. Mimi naona tu mchenzo kwa auntie ama kwa mjomba tu kaka huko. Lakini baba akinielewa hivyo mambo yatakuwa sawa. Kwa maana sasa hivi sina mpango tena naomba. Kwa hiyo natumai hivyo vyote vitapita na baba atanielewa.
Aya, sawa. Lakini mimi hapa sasa nasikia njaa. Utafanyaje?
Sio kama baba hajatuwekea pesa. Anti mwenyewe ndio huwa hayuko, tumemwacha kule.
Tutafanyaje? Acha nilale mimi.
Njaa ikikuzidi utaenda ukatafute pakula.
Hayo kama endelea kula, wewe kama wewe endelea kulala, wewe lala tu. Naondoke kwanza nikatafuta chakula mie.
Oh, bye. Nitakucheki baadaye.
Haya.
Usisahau kuniletea.
Maneno gani unaleta?
Kwema huko?
Ah, kwema sana. Niambie kaka. Nakuaje?
Poa sana bro.
Karibu sana.
Sure.
Karibu sana.
Niambie kiongozi.
Ah, poa my brother, niambie.
Sure.
Nashukuru.
Sawa sana.
Ulikotoka?
Kwema kabisa, nashukuru. Bro.
Yeah.
Hizi vitu hivi hujachana yani?
Tachaje ndugu yangu? Niliko baridi nyingi ndugu yangu. Nazoea.
Najiweste sana bro.
Karibu. Naona unaongea sana, acha nikuletee glass.
Mi hata usiniletee.
Acha nikuletee glass, hata maji basi.
Leta maji.
Sawa.
Niambie bro.
Nashukuru sana ndugu yangu. Za masiku.
Poa, nashukuru sana. Nasikia kelele mingi. Shida nini?
Tunaelimishana na kakaangu, usielewe mambo ya kituristi kule. Ndio nafuata yani gumzo inakuwa iko juu sana.
Mimi nawajua nyinyi. Mambo maongezi yenu yote kama si mademu mnaongelea hapo. Naambia oeni, oeni mwache hizo story. Maana najua hapa conversation yote hapa ni kuhusu mademu. Uongo?
Ah, kaka acha mambo yako bana. Yaani tayari umesikia yale maneno yote tuliokuwa tukiongea.
Nakwambia mimi mtu mzima bwana kitambo yani.
Kweli?
Najua maneno yenu. Yaani mkiongea jambo la maana tu ni mademu tu. Hakuna lingine zaidi. Kwanza mkiwa mnashirikiza vitu hizi.
Wewe unahisi kitu gani tunaweza ongelea zaidi?
Bro, unajua katika dunia hii tunatakana tuzingatie maendeleo ya kujenga jamii na hata mahali ulipo.
Ndio. Oh, no. Ngoja. Hata haya maendeleo kaka. Wewe unaongelea familia, nitaipata vipi bila mwanamke? Kweli kabisa.
Kila mtu akona test yake.
Nimempenda na ni wangu mimi peke yangu, hakuna mwingine.
Kweli ni peace.
Ndio.
Lakini kumbuka una familia huko nyumbani, nayo vipi?
Ila kwa hilo sioni kama kuna tatizo kaka.
Wajua walisema ndege wa jinsia moja huruka kwa pamoja, ndio maana yenu ni mamoja. Sasa
Amsikia anatuponda huko.
Atuambia nini huyu bro?
Mimi namshangaa mimi bana. Uko sawa kweli?
bro, mimi nasaidia hapa wewe na mwenzako. Sasa tufanyeni hivi, kunalo lengo limenileta hapa.
Ndio.
Hii haya mengine yalikuwa by the way.
Lengo gani hilo?
Nashukuru sana kwanza kwa kuja, maana hapo na jambo utanisaidia.
Karibu sana. Ndio.
Mimi ile binti yangu Zaida naona kidogo njia zake si nzuri.
Zaida? Amefanya nini tena?
Naomba utafute muda wako ukae naye chini, na kwa sababu sasa wote ni wanawake, jaribu kukaa nao wote watatu, Mariam, Zaida na Cute, ukaongeleshe.
Ndio. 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 Ndio.
Juzi nimeitwa shuleni na mwalimu wao, amenieleza mambo mengi kuwahusu.
Ndio. Mambo gani?
Ya kwanza, pesa za shule, school fees na za mtihani na kila kitu wanakula, hawapeleki shule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haikuishia hapo.
Ndio.
Tulipotoka hapo sasa, mimi narudi zangu nyumbani, nampata kichochoroni na mwanaume
What?
na si mwanafunzi. Hiyo ni ishara ya kwamba huyu msichana ameanza mchezo mibaya, yafaa asome.
Hello? Waalaikum salaam. Vipi? Salama sana. Acha nitakupigia. Niko mahali kuna shughuli nafanya. Sawa sawa.
Yaani kaka tayari naye yaongea,
Ah, pole, nilikuwa nimesahau.
si muhimu. Yaani wanawake ndio umewaweka kipaumbele.
Ambia nini huyu bro?
Kaka, mimi nimekuelewa. Sawa. Na itabidi tuwaite tuongee nao.
Lakini kwa maneno kama hayo kaka, ningeomba tusiongee kwa wakati huu, kwa sababu saa hii itakuwa kawa yani unampigia mbuzi gita na ukitarajia acheze wakati atacheza. Maneno ya kakangu, tupange muda tuketi chini nao tuongee, lakini kwa saa hii hatuwezi elewana, sababu tayari umekuja wakati mbaya. Alafu kitu kingine, next time kama unakuja kwangu, either unipigie simu ama unipatie taarifa mapema. Sawa kaka?
Acha mimi niende, maana naona hapa.
Bro, hayo mambo ya familia bwana.
Yeah. Ndio.
Kutana wenyewe wawili ongeeni. Sawa?
Ndio ndo namueleza sasa hivi.
Piga mziki bro.
Ama vipi?
Ah, tunakuja Afrika.
Kaka, tutazidi. Sawa, usijali.
Yeah. Usiku ni wetu baby. Ah, hakuna kulala leo. Tangu uingie maishani mwangu, moyo wangu haupo tena kwangu. Nikitazama macho yako ninasahau hata dunia yangu. Unanifanya nicheke bila sababu, wewe ndo raha ya roho yangu. Usiku ukifika na kuwaza, nataka uwe karibu yangu. Nishike mkono usiniache, hadi alfajiri twende pamoja. Mapenzi yetu hayana mwisho, leo ni wetu, sina hoja. Leo situli, sitaki kulala. Mapenzi yako yamenizidi kabisa. Niko na wewe hadi kucha. Usiku huu hakuna kuagana. Leo situli, nakuhitaji sana. Kila dakika nataka uwe hapa. Usiku ni wetu, acha dunia. Leo ni wewe na mimi tu hapa.
Ukinigusa nasahau shida, mapenzi yako ni tamu zaidi ya asali. Nikitazama vile unavyocheka najua kabisa wewe ni halali. Hakuna mwingine anayeweza kuchukua nafasi ulionayo, na kuahidi mbele ya moyo nitakulinda bila kusahau. Nishike mkono usiniache, hadi alfajiri twende pamoja. Mapenzi
Mjomba.
Oh.
Mjomba.
Oh. Oh.
Amka. Mjomba.
Oh.
Mbona uko hivi? Mjomba. Mbona tena lala?
Ah. Tutaongea nikiamka.
Okay.
Sawa.
Twende.
Yeah. Nyota Arts. Mapenzi yana nia zake, hiki ni kivuli cha mapenzi.